Asubuhi ya leo somo letu ni mwendelezo wa ile mada tuliyokuwa nayo inayoangazia upendo. Mada yetu inasema nakupenda, I love you. Na fungu letu kuu Warumi 12 ile aya ya 9 na ya 10. Jana nilisema neno upendo limetumika zaidi ya mara 500 katika maandiko matakatifu. Na kabla hatujaanza basi tuombe. Baba na Mungu wetu, ninakushukuru kwa namna ulivyotupenda, ukatuumba katika mfano na sura yako, na ukatutawaza juu ya mikono ya kazi yako, ukatupa enzi na mamlaka ya kuwa watawala, na ulitufanya wadogo punde kuliko malaika. Asubuhi ya leo nitumie tena tunapotaka kutafakari maneno yako matakatifu kupitia waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa kule Rumi. Bariki kila mmoja wetu, utuvike kuwa na moyo wa upendo katika jina la Yesu Kristo, amen. Okay, Biblia yetu asubuhi ya leo, miongoni mwa yale mafungu au maneno 500 yanayoangazia upendo, nitashughulika na Warumi sura ya 12 aya ya 9 na ya 10. Pendo lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, kiambatana na lililo jema. Sasa katika Biblia yetu hii ya Kiswahili leo tutashughulika na hii phrase ya kwanza, pendo na lisiwe na unafiki. Kule kwenye kitabu au Biblia ile ya New International Version, neno lililotumika pale love must be sincere. Sasa katika muktadha wa lugha hii anayotumia Mtume Paulo kwa kanisa, ni kama anasema kitu ambacho ni obligatory, mandatory, lazima kitekelezwe kama alivyosema love must be. Must be ni lazima iwe. Hapa Kiswahili chetu kimetumia neno lisiwe la kinafiki. Kwa hiyo hata ukiangalia ule ukali wa lugha anaosema Paulo hapa inaonekana kama imepoa hivi, lakini aliongea jambo zito, love must be sincere. Sasa asubuhi ya leo naomba tu nikukumbushe Mwadventista wa Sabato mwenzangu, turudi katika asili, katika muktadha wa Paulo. Nilisema jana na somo la leo linaongelea upendo wa kimbingu ambao ni upendo wa agape. Nitaelezea na utaelewa tu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wenzetu wa Yunani wana maneno zaidi ya 4 yanayoongelea habari ya upendo, na nilisema jana, lakini leo nitazama hapo kidogo. Neno wa Yunani, watu walioweza kutafsiri maandiko walitumia neno agape ambalo kirefu chake agape, upendo wa agape ni nini? Huu ni upendo ambao wazungu wanasema au maneno mengine agape inamaanisha sincere, kuwa sincere. Kuwa sincere maana yake ni nini? Kiswahili huku wamesema usiwe mnafiki. Kuwa sincere, lakini maana yake ni nini? Agape, unconditional, kupenda bila masharti, upendo usiokuwa na masharti, usiokuwa na unafiki, and the devoted love, upendo wa kujitoa. Ni tofauti na aina zingine za upendo. Kwa hiyo wenzetu waliweza kutofautisha upendo huu wa kimbingu ambao kila mwana wa Mungu anapaswa kuwa nao ni upendo wa namna gani? Ule ambao ni usiokuwa, Paulo anatumia neno tu zuri, Kiswahili anatumia neno moja, usio wa kinafiki, lakini Kiingereza inaeleza vizuri usio wa kinafiki maana yake ni nini? Yaani uwe ni ule ambao sio wa masharti. Usiwe kama wewe ni mwana wa Mungu, usipende kwa masharti, kwa sababu ya kitu fulani ndio maana nakupenda. Usiwe na masharti yoyote, na upendo huu uwe ni wa kujitoa, devoted, na hii kujitoa, na vile vile uwe tofauti na pendo hizi zingine, kwa sababu hizi pendo zingine ni za ajabu. Agape hapa inamaanisha tukua referring to selfless, usijihesabie wewe mwenyewe, usijidhanie mwenyewe katika upendo. Katika upendo usijichukulie wewe mwenyewe, selfless, ujiangalii mwenyewe.
Vile vile ni unconditional. Na kitu kingine anachomaanisha Mtume Paulo ni kujitoa, sacrificial love, na ni uamuzi, deliberate choice, ni uamuzi wa kuamua kupenda zaidi ya kuwa rather than feeling based love. Eleza tu vizuri. Upendo mwingine ni wanaita filia. Huu ni upendo wa kirafiki, friendship or brotherly affection, yaani ule ukaribu mtu alionao na ndugu yake, shoga yake, rafiki yake, mwanadarasa mwenzake, mwana wa kike mwenzake, amo mwenzake. Ni upendo unaojengwa juu ya hisia, based more on feelings and emotions. Yaani ni mtu anakupenda kwa sababu ya hisia, hisia zake amejisikia tu kwamba awe karibu na wewe na mihemko yake. Na upendo wa tatu ni storge. Storge ni upendo unaopatikana ndani ya mahusiano ya kifamilia, kwa mfano kati ya wazazi na watoto wao, wazazi na watoto wao, wazazi na watoto wao. Na aina ya nne ya upendo ni upendo ambao ni eros. Eros ni upendo wa mahusiano ya intimacy, mahusiano kati ya mke na mme wake, kati ya binti wa kiume na binti wa kijana wa kike na kijana wa kiume. Ni unaojengwa juu ya mahusiano ya kimapenzi. Sasa Mtume Paulo anapoongea na kanisa alikuwa anamaanisha anaposema pendo lisiwe na unafiki, alikuwa anaongelea pendo gani? Alikuwa aongelea hili pendo la Erosi. Ndio maana watu wanaoingia kanisani wanampenda Yesu. Mtu anaingia kanisani, amesikia Injili, moyo wake umewaka, ameiva, anajua anaingia kanisani, ninaenda kukutana na watakatifu wa Bwana, kwa sababu wakati anasikia ujumbe wa neno la Mungu anampenda Yesu. Anaposikia habari za Yesu kwamba sisi tuliumbwa na Mungu katika mfano wa Mungu, tukaanguka dhambini, tulipaswa tufe tupotee, lakini Mungu kwa namna ya ajabu, rehema zake, neema yake, aliweza kutuokoa. Sasa mtu anapopata upendo ule, anapokuwa akivutwa na upendo huu, sio kuwa na masharti, anapokuwa akivutwa na upendo huu wa kujitoa, anaingia kanisani. Anapoingia kanisani, siku ya kwanza anakutana na mtu anamuonyesha upendo wa fileo kwamba asante ndugu yangu, kaa karibu, atakupisha kiti, atakupatia kiti, atakupatia chakula, atakuonyesha hiki, atakufungulia Biblia. Pale unakuta wewe umeingia, umeonyeshwa upendo wa fileo, upendo wa mahusiano. Mtu amekupenda tu jinsi ulivyokuja, ulivyojitoa, ulivyoacha dini yako, umeingia, anafurahi, unajua hapa sasa nimepata upendo, kumbe umeonyeshwa fileo. Mwingine wewe ni ama vijana wa kike na wa kiume, kabla hamjaoana, unaona mtu yuko karibu na wewe, anakwambia I love you, ninakupenda, kumbe upendo alionao ni upendo wa Eros. Amekupenda mama, macho yako, amependa miguu yako, amependa unavyozungumza, amependa unavyowahi shule Sabato, amependa unavyofanya vitu vyako. Hajawa na upendo wa agape. Siku akiona mabaya yako, siku akiona udhaifu wako, upendo wake unasinyaa, kwa sababu yeye alichokiona kwako ilikuwa ni Eros, sio agape. Paulo anasema pendo lisiwe na unafiki. Unafiki hauko katika religious cycle. Unafiki uko kwenye political cycle. Kumsifia mtu, kumweleza mtu vitu ambavyo hana kana kwamba anavyo. Mengi yanazungumzwa yasiyokuwa na uhalisia. Paulo anawaambia you Romans, let's be sincere. Hebu tusiwe wanafiki watumishi wa Mungu. Hebu tusiwe miongoni mwa hao. Asubuhi ya leo wapendwa katika Kristo, Biblia na Mtume Paulo anatueleza tuwe tunajitoa. Upendo huu, sifa kuu za upendo wa agape ni sifa zipi? Ngoja nikueleze asubuhi ya leo. Upendo wa agape una sifa kama tatu nne. Sifa ya kwanza ni unconditional, haitegemeani na tabia. It is not dependent on another's behavior.
Kama wewe, ndio maana sisi Wakristo tunatakiwa kuwa na upendo wa agape. Inabidi Mkristo ampende jirani yake. Nilisema upendo umejengeka katika sehemu nne: kwa rafiki, kwa ndugu, katika uga wa ndoa, kwa jirani yako na adui yako. Wewe kama ni Mkristo, upendo unaopaswa kuwa nao ni upendo usioangalia tabia ya mtu, qualities au kizuri au kibaya. Namaanisha nini? Na huu ndio upendo wa Kristo. Ndoa za Kikristo ni tofauti na ndoa za wasiokuwa Wakristo. Unapokuwa Mkristo, maana yake ni nini? Mke wako maadamu umeshaapa utaambatana naye katika mema na mabaya. Hakuna kitu chochote atakifanya kwenye dunia hii kitakachoonyesha upungufu wa tabia, upungufu wa maumbile, chochote kile. Ukisema ninakupenda, upendo anaomaanisha Paulo usiokuwa na unafiki, hakuna jambo lolote la kukutenga na mke wako isipokuwa mauti. Naam, umenisikiza vizuri. Sifa ya pili ni sacrificial, kujitoa muhanga. Inamaanisha nini? Kujitoa, selfless giving, kutoa bila kuhesabu. Kuna wakati huwa Mungu anatuita, ametubariki kanisani, kuna hesabu. Niliwahi kufanya 1, 2, 3. Nilikununulia baya, nikakununulia kitambaa cha Kuturuki, nikakupeleka lunch, nikakupeleka dina, nikafanya hivi, nikajenga kwenu. Upendo huo ni filia, huo ni stoge. Huwezi kumpenda mtu kama kitambaa kinachoisha. Huo upendo huwezi kumpenda mtu kama biriani, chakula ambacho kila unakifiwa. Sivyo ilivyo. Ndio maana Wayunani wakaweka wazi, ndio maana Paulo anaongea na kanisa, jamani, katika pendo tusiwe na unafiki wowote. Sacrificial, kujitoa kwa ajili ya wengine. Mfano mzuri wa sehemu hii ni pale mwana wa Mungu alipojitoa kwa ajili yetu. Anasema kuwa na empathy, kuwahurumia watu wengine. Sifa ya tatu ya upendo huu, divine in origin. Huu ni upendo wa kiungu. Ni upendo wa kiungu kwa sababu ni pale ambapo tabia ya Mungu, anasema God's essential nature and is poured into believers through the Holy Spirit. Kama hujaonja kipawa cha Roho Mtakatifu, kama hauongozwi na Roho Mtakatifu, kama hujiweki chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, kamwe abadan huwezi elewa, huwezi kuwa nao, kwa sababu kiini chake ni divine, ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiyo pendo. Wale walio na upendo huu ni wale wanaompenda Mungu, wale walio watoto wa Mungu. Jambo la nne, upendo huu unaitwa enduring. It's love that never fails, upendo usio kuangusha, upendo unaovumilia yote, unayostakabali yote na kufikiria yote. Ule wimbo wa kwanza aliocheza Emanueli kutoka ile kwaya ya Bubombi kule, anakwambia nami ni rehemu Bwana. Mungu ni pendo, ni mwingi wa rehema. Mungu ni mvumilivu. Ndio maana waovu hatuangamii. Mtu anazini leo, anazini kesho, anafanya anaiba leo, anaanguka leo, lakini Mungu hakumfuta mwanadamu juu ya uso wa Israeli, hakuwafutilia mbali Israeli. Mungu hakuwaangamiza watu kwa sababu sifa yake ni mwingi wa rehema, anayestahimili, aliyeweza kustahimili mabaya ya watu katika msalaba. Asubuhi ya leo naomba tusome fungu moja kuelezea jambo hili vizuri, napoishiwa muda wangu hapa. Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa 4 na wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 7. Mtume Paulo vile vile anawaambia kanisa, anawafafanulia sasa katika waraka wake kwa Wakorinto kwa undani zaidi habari hii aliyosema. Korinto 13 mstari ule wa 4 hadi wa 7 nasema hivi: upendo huvumilia, hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni. Namba 5, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. 6, upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Wewe kama Mwadventista Msabato, wewe kama Mkristo au mwana wa Mungu mahali popote ulipo, unapokuwa ndani ya kanisa, nimewasikia wengi leo wakisema nimekwazwa na mahubiri ya mchungaji, nimekwazwa na mzee wa kanisa, nimekwazwa na mke wangu, nimekwazwa na watoto wangu. Sikiliza, wewe Mungu hakutaki uwe na upendo wa eros, wa kumpenda mtu kwa hisia na mihemko. No thank you. Wewe hujaambiwa uwe na upendo wa stoge, wa kumpenda mtu kama unavyopenda vitu, yaani kama mtu anavyopenda saa, anavyopenda kitambaa, anavyopenda chakula, hivyo vinapita na havina thamani sawa na mtu. Haujapewa kuwa na upendo wa filia, mambo yakiwa magumu tunaachana. Umeitwa uwe na upendo wa agape usiotahayarika. Hata kama umemkuta mke wako amekosea njia, tafadhali mchukue kwa upendo, mrejee nyumbani. Watoto wako wamefanya dhambi isiyosameheka, wewe ni Mkristo, hao ni watoto wako. It is unconditional. Hauvunjiki kwa sababu mtu amekosa kuwa na tabia njema uliyokusudia. Ndiyo maana nasema Ukristo sio lele mama. Ukristo ni dini ya kweli, na ndiyo ukweli wenyewe, na ndiyo tabia ya Mungu halisi. Asubuhi ya leo, muda wangu umenitupa mkono. Ilikuwa ninafafanua pendo lisiwe na unafiki. Wale wanaosema nimekwaza kanisani, usikwazwe, kwa sababu kuna wakati utaona watu wanakusengenya, watu wanafanya kitu fulani, unasema mbona kanisa halina upendo? You are wrong, you don't know what is love. Ndio maana nakwambia mtu asikudanganye, nakwambia I love you, nakupenda mpaka Dodoma, ziwa Tanganyika lije Dodoma wapi? Hayo ni maneno yasiyo na ukweli wowote. Ukweli wa ndio wasema neno hili linatumika ndivyo sivyo. Mama yangu, unapendwa, lakini ukiona unavumiliwa, unafadhiliwa, hauhusudiwi, ukiona ya kwamba anasema all things, katika mambo yote, hakuna sababu yoyote inayoweza karibu au kuvunja upendo. Mungu wetu atusaidie. Ndio upendo Yesu anaotaka tuwe nao kwa marafiki zetu, katika ndoa zetu. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu hawajui kwa nini Mungu aliwaweka pamoja, hawajui nini maana ya upendo. Love is ni action, ni state of action, mambo yanavyotokea jirani zako, marafiki zako na maadui zako. Mungu wetu asubuhi ya leo atusaidie tuielewe lugha ya Mtume Paulo ya kwamba pendo lisiwe na unafiki, let it be sincere. Na Mungu aendelee kutufunulia jinsi alivyotupenda na akajitoa kwa ajili yetu, nasi tufanye hivyo hivyo kwa utukufu wake, kwa Kristo Bwana wetu Yesu. Amen.